Pillar number 4.
Yes.
Foresight.
Foresight.
Foresight. Unajua pale katika pillar number 3 ni seeking good counsel and advice. Inamaanisha si kila ushauri ni nzuri.
Ndio.
Bali kuna ushauri nzuri. Kwa hivyo unatafuta ushauri ulio bora, unaoandamana na maandiko ambao unaweza bariki maisha yako. Foresight inamaanisha kuwa na macho ambayo unaona zaidi ya jinsi ambavyo watu wengine wanaona. Unaona katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Na ningependa kusoma Proverbs 27.
Proverbs 27.
Proverbs 27 verse 12. Wacha tuweze kuangalia hapa inasema nini. Proverbs 27 mstari mdogo wa 12. Biblia yangu inasema hivi: A prudent man foresees the evil and hideth himself.
Yes.
But the simple one pass on and is punished. Ya Kiswahili inasema mwenye busara huona mabaya, huyaona mabaya na hujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Wanaona mbele ni kubaya lakini wanaenda tu.
Wanaenda tu.
Hao ni wajinga.
Hao ni wajinga. Biblia inawaita wajinga. Lakini watu wazuri, Biblia inasema kwamba wanaona mabaya Wanatoroka.
na wanatoroka. Yes.
Si kila vita lazima upigane na mdomo, upigane na ngumi, upigane na vitu silaha zingine. Having foresight means entering the rest. Yaani kuona mbele inamaanisha kuwa na mapumziko.
Ndio.
Ni kwa sababu kuna vita vingine utaangalia, mambo mengine mabaya utaangalia na uhepe. Ukisha hepa umepona.
Yes, kweli.
Ukisha hepa umepona. Kuna watu wengine, unajua the ability to see a situation beyond the immediate situation inakufanya kuwa mtu mwerevu.
Ndio.
Mtu akija kukuambia, mama taifa, nataka tuweze kuingiza kwa tufanye biashara, kuna deal iko hapa mzuri inaitwa Bitcoin. Na hii Bitcoin, hii deal tunaweza fanya hivi na hivi na tupate pesa. Mtu mwerevu kabla hajaanza kuingiza pesa, oh, ni mzuri, natoa pesa ndio, acha tuingize pesa. Wewe unaingiza pesa bila kuuliza Mungu, zikishapotea unatupigia simu unatuambia, Pastor, nimetapeliwa, mniombee na hawa watu muwalaani.
Tukuombee.
By the way, kuna mmoja aliniambia, pastor, hebu nilaanie huyu mtu. Sasa baba alipigia mtu mbaya. Pastor Makanda kulaani.
Najua alipata jibu saizi yake.
Hata